Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, na naanza na gazeti la Uhuru ukweli daima, linatuambia Kichere ateuliwa kuwa CAG mpya, achukua nafasi ya Profesa Musa Assad anayemaliza muda wake leo. Pia wamo majaji 12 wapya wa Mahakama Kuu, balozi Kuwait na rasi. Serikali yatoa onyo kali wizi wa mitihani, udanganyifu, watainiwa 485,866 kuanza mitihani ya kidato cha nne leo hadi Novemba 22. JWTZ yarejesha mawasiliano Tanga, Morogoro na Manyara. Hii habari katika ukurasa wa 3. TAKUKURU ya wapandisha kotini viongozi 6 wa AMCOS, lakini wafanyakazi wengine 4785 wapata mikopo bilioni 14.3. Kimbunga CCM cha wazoa wapinzani 25 kutoka Chadema pamoja na ACT Wazalendo. Heshima ya rudi Simba Sports Club. Azam ya Sioba kuivaa Kagera Sugar leo. Suarez kufanyiwa vipimo, ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Maswali matano kutekwa kwa Mo Dewji. Aliporudi nyumbani, gari lililokamatwa, ahadi ya fedha. Kutemwa CAG Assad, mjadala kila kona. JPM amteua Kichere kuwa CAG mpya. Uchaguzi serikali za mitaa hatari tupo, habari hii katika ukurasa wa 5 kwa undani wake. Wanafunzi 485,866 kufanya mtihani leo ni wa kidato cha 4. Tusizoeane, mapro Simba waiangamiza Mbeya City. Azam FC Kagera Sugar pata chimbika leo. RT Kiro safi kung'oka kwa Gidabudai, ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, Kichere CAG mpya, Magufuli amkabidhi mikoba ya Profesa Assad, pia afanya uteuzi majaji 12, mabalozi na makamishna wa kazi. Wanufaika wa kwanza elimu bure kuanza mtihani leo. Lakini Zitto ataja vipaumbele ACT ikichukua dola 2020. Mpina anusa ufisadi wa milioni 900. Miaka 9 ya Rais Shein yanaemesha kila sekta. Waziri Mkuu aipongeza TPDC kuunganisha gesi nyumba 125. Lakini Segerea waingiwa ofu kuliwa na Simba, lakini Simba yaifanyia mbaya Mbeya City. Kagere Chama Shiboub Kanda hawana masiara. Azam Kagera Sugar watunishiana misuli, ni gazeti la Majira katika ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma. Habari Leo, kupanda kushuka Kichere hadi CAG. Kidato cha 4 mtihani leo, Simba yarudi penyewe. Madini yazidi kuleta neema. Habari hii katika ukurasa wa 7. JWTZ yatafuna mfupa uliowashinda TBA, ni gazeti la Habari Leo. Simba yarudi penyewe ni Habari Leo katika upande wa habari za michezo. Kambi Kilimanjaro Queens yazidi kunoga. Mkwasa awapa neno Yanga, ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi, Gumzo la CAG, kamishna mkuu wa zamani wa TRA afika kikomo cha uteuzi, amrithi Profesa Assad. Anakuwa CAG wa 7 tangu nchi ipate uhuru mwaka 1961. Wadau watoa maoni. Safari ya Charles Kichere Novemba 2016, naibu kamishna TRA, Novemba 2017 kamishna mkuu, Juni 2019 Rasi Njombe, Novemba 2019 CAG. Usiogope kupoteza riziki yako kwa sababu Mungu ndiye mpaji na utoaji wake hauna kikomo. Ninamshukuru Mungu kwa kila kitu. Profesa Assad huyo amenukuliwa. DC Mtatiro awakaribisha watoro 12 Ikulu ndogo. Lakini kidato cha 4 kuanza mtihani leo. Gazeti la Mwananchi katika upande wa habari za michezo, Simba Sports Club yajipigia Mbeya City. Ikanga Bai watoa kauli kujiuzuru Gidabudai. Gazeti la Mtanzania, Kichere hawa CAG mpya, JPM amteua siku moja kabla ya Profesa Assad kustaafu. Watainiwa 485,866 kuanza mtihani kidato cha 4 leo. Katika upande wa habari za michezo, Simba ina hatari ya poza machungu kwa kuitandika Mbeya City 4. Nipashe, uchaguzi serikali za mitaa, wagombea wakesha siku 3 kurejesha fomu. Waziri aonya watendaji waliofunga ofisi. JPM wateua mrithi wa CAG, wamo pia majaji, balozi, kamishna wa kazi. Elimu bure, wanafunzi zaidi ya 400,000 wa kwanza kufanya mtihani kidato cha 4 leo.
Simba Mbeya City wailaumu Mwadui, wasema hizo ni salamu kwa Prison Kanda Shibob, sasa wafungua akaunti za mabao. Upande wa habari za michezo, gazeti la Bingwa, balaa zito, Simba yaishindilia Mbeya City 4-0. Uhuru. Haji Mwinyi aibuliwa Jangwani, Yanga washindwa kupindua meza, Yanga kombe la shirikisho ikipigwa 3-0 na Pyramids. Balinya anadhurumiwa Yanga. Kapombe atundika daruga rasmi Stars. Katika upande wa habari za michezo yametimia, Emel kuondoka Arsenal, siku zake zinahesabika. Ni gazeti la Bingwa. Katika upande wa habari za michezo, Mwanaspoti, Mwadui imewaponza mtu kome, Kagera arudi kivingine, Chama kazaliwa upya. Hii hapa Arsenal ya Jose Mourinho. Kigogo wa Yanga afichua siri nzito, Jangwani wahitimisha mwendo Cairo, wang'olewa na Mwarabu. Hafai Guardiola amshukia Sadio Mane. Ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Ijumaa, saa 9 usiku, aibu ya mwaka, mke amfumania mumewe na denti gesti. Siri 4 mnyukano Makonda Kigwangala. Lakini kaburi la Bongo Flava la chimbwa, si Mondi si Amo si Kiba watakaobaki salama. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.